Mtoto ambaye alikuwa na nyota inang'aa alikuwa ni Yusufu. Ndiyo maana alipita kwenye changamoto, nyota yake iling'aa mpaka ndugu zake wakampiga vita, mpaka ndugu zake wakampiga vita. Kuna watu ambao walikuwa na nyota. Hebu nenda kamuulize Ibrahimu, nyota yake ilifanyaje? Alipokuwa na nyota kubwa, je, Mungu alimtabiria kwamba akamwambia utakuwa baba wa mataifa yote? Na Ibrahimu ni mtu aliyetoka kwenye familia ya uchawi, kwa sababu ya nyota yake akapasua akatoka. Ni watu wengi ambao walikuwa na nyota kwenye Biblia, ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota yako ifanye jambo la muhimu, isiwe nyota ya kuzima na kuwaka kama TANESCO, mara wa mara pi mara wa mara pi mara wa mara pi. Nyota gani hizo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuwa na nyota.